Hakuna mambo ya kubomolea wananchi tena, lakini wamezindisha, wametia fora, na sisi wenyewe hatuweza, sio sisi watu wa kupiga kelele. We will do action. We are taking civic action. We are taking legal action because it is the right. Kila mwananchi ni haki yake kupata mahala ambapo anaita nyumbani, malazi bora na chakula bora. The right to decent housing ni right ya kila mwananchi wa Kenya chini ya katiba mpya aliyoikabidhi Kenya mzee amelala Mwai Kibaki, ambaye tulifanikiwa sana. Mimi binafsi miaka 5 nikimshikilia mzee Kibaki, uchumi ukakuwa marudufu, na ndio tulikuwa tunapangia hata barabara hizi kutoka Nairobi Thika Super Highway. Uhuru akazindisha hii ndio carriageway mpaka Karatina na Nyeri. Hii ni mipangilio ya Kibaki, alafu akafuatilia Uhurukenyatta. Sisi tunaelewa jinsi ya kupanga, sio kupanga hii ya watu, kutekeleza mambo ambayo tunajua inaweza kuleta manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wakisikia tukiongea, mmoja wao jana alisema ati sisi ni watu napiga kelele. Sio watu wa kupiga kelele. We are senior citizens of this country. We are the loyal opposition ya Kenya hii, kwa sababu tuliona tukinyamaza Wakenya watanyanyaswa, Wakenya wataharibiwa hata maisha. Kwa hivyo we will stand. Kesho hatutaki peremende. Kesho tuko kwa mahakama kutetea uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Wangapi wanakataa na uwanja wetu? Nataka tuone. Wangapi wanasema tuendelee na kupigania haki zetu tukijiandaa kuwapeleka hawa nyumbani. Wacha niwaambieni, hewa ya mapinduzi inavuma. Vijana NC wakaanzisha 2024, na tunasema mkirudisha hiyo finance bill kwa zote zile, Wakenya watatoka tena, tuseme la. Wangapi watajitokeza tena tuseme la? Alafu mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka 4, amerudi kwa mamlaka Trump. President wa Botswana sasa akasalimu amri, amefanya one term, ametangaza kwamba yeye chama cha rafiki yangu anaitwa Duma Boko kimesweep kila kitu, one term. Liberia vile vile. Msiogope, msiogope ati mwambiwe Zakayo anaweza kuiba kura, haitawezekana. Sisi sio wale wengine wamezoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution, and when it's a revolution you cannot steal. Kwa hivyo msife moyo, mjikakamue wananchi wa Kenya. Watu wa Murang'a, Murang'a ni mahala pa ajabu. Watu wa Murang'a ndio wamejenga Nairobi, kina mzee Kirima na wengineo. Mimi nilikuwa assistant minister mzee maarufu kabisa wa kutoka Murang'a, the MP for Kiharu that time, mzee Kenneth Matiba. Tumeangalia, tumeona, tumefanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo tukisema tuko tayari, mtuamini. Mnatuamini? Niguo kana tiguo? Wangapi wanatuamini na kuamini Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ili kwa sababu lazima tuendelee na uimbaji kidogo, nataka nyinyi mjue, tunasema hivi, Ruto akijaribu ati aseme badala ya yeye watu wa Kenya waweze hata kuvumilia na wanaomba hiyo 2027 itafika lini? Lakini wanajaribu kusema ati warekebishe katiba aliyotupatia Kibaki, badala ya miaka 5 waongeze ifike miaka 7. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali mambo hayo? Yaani watu wanalia muondoke, kufa driver, kufa driver. Story ndio hiyo. Kwa hivyo mimi nawapongeza, naona vile mmejitokeza kwa wingi, na kwa kweli Wimbi ya mauzi, ya mako, ya vijana wetu kupata nafasi. Naona Kenol hii ambayo ilianza kama petrol station ya Kenol, hii itakuwa a city going forward, kwa sababu lazima vijana wapate mahali ya kufanya kazi. Kenol hii ni mfano mzuri zaidi, na kwa hivyo Mungu awabariki na alinde sana. Asanteni sana, thank you.
Thank you so much. I'll kindly urge you, Your Excellency Dr. Kalonzomusyoka, to give us only dakika kama tatu ndio tuweze kumwalika Ngaruiya Junior. Na anapokuja na kuomba DJ mahali uliko chezea national anthem, Ngaruiya Junior akaweze kuleta shukrani zake.
Haya, haya, sema hey, hey. Ah, ndiraigua, igua hey. Yani mwendete Riggy G ũguo? Yeah? Yani mũmwendete ũguo? Rigathi wa Gachagua. Na nĩ tondũ wa kĩheo gĩake wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Yani mwendete Kalonzo ũguo? Wapi nduru ya Kalonzomusyoka? Kĩrĩa ningĩenda kuga nĩ kĩmwe. Ya kwanza, asante sana Mheshimiwa Kalonzomusyoka kwa sababu ya kukuja. By the way, kwa siasa yako yote sijawahi kusupport, sijawahi simama na wewe, lakini wewe siku ya leo umekuja kusimama na mimi. Wewe ni rafiki yangu. Mimi nimekuwa kwa hii serikali ya UDA na nimesimama na hao watu miaka 4, na kwa hiyo miaka 4 nimengojea support kubwa sana ya hii serikali yetu. And now mambo kadhaa nimengojea support yao, nikaamua niko na kazi, hiyo kazi sikupatiwa. Leo nimepanga hii event, andũ aya matinoka nĩguo, andũ aya matinoka nĩguo. Ah, njĩrai kana nĩ kana ti ĩ, nĩ kana ti ĩ. Andũ aya ndĩmetereire marega gũka, na niĩ ndũgamĩte nao o mathi kũrĩa kwa Njaruo, niĩ mandekereria kĩharo. Mũndũ ũgwĩtwo Riggy G etĩkĩra thimũ yake kũhũra na ni support, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrauga mũrenda Riggy G, nĩ inyuĩ mũrauga mũrenda Riggy G, ugai na hinya maigue, nĩ inyuĩ mũrauga mũrenda Riggy G, njĩrai kĩa biũ, nĩ inyuĩ mũrenda Riggy G. Rigathĩ wa Gachagua, reke nyone moko ma Rigathĩ wa Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua. Niĩ nĩ ngwenda kũmera, niĩ nĩ ndĩmũbũtĩte na nimesimama na nyinyi, no niĩ rĩrĩa ndĩramũbatara ndĩringagĩrĩria kũrĩ inyuĩ, rĩrĩa ndĩramũbatara njũkaga ngeringĩrĩria biũ, ona nĩ gwĩtũma ndĩtũmaga thĩinĩ wa mĩcemanio yanyu, no inyuĩ rĩrĩa ndĩramũbatara nĩ gũtindĩkwo nginya mũkinye harĩ niĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmũrora, ona niĩ ndirĩ mũkĩgu, kana tiguo andũ aitũ? Ona niĩ ndirĩ kĩ? Ndirĩ mũkĩgu. Na rĩrĩa mwanake arakenda mũirĩtu rĩ, eringagĩrĩria harĩ we nake arĩma akahũthĩra mbeca, kana tiguo? Koguo naniĩ rĩ, angĩkorwo ti kĩbeti rĩ, rĩu reke kiumane, kana tiguo? Reke kiumane, ithe tiguo? Kana tiguo andũ aitũ? Reke kiumane. Angĩkorwo nĩ arata akwa rũgama na niĩ, I will support these people. Angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wetĩkĩra kũrũgama na niĩ, I will support Rigathi Gachagua, kana tiguo? Na kĩrĩma gĩothe reke nyone moko ma Rigathi, reke nyone moko ma Rigathi.
Nginya ciana ciene thukuru nĩ muonaga ũrĩa tetagĩra ũini witũ, nĩguo nĩ muonaga ũguo, githĩ tuoyaga tũmũ support.